Breez Online TV, the world comes to you.
Wasifu wa marehemu Nelson Venance Mabeyo. Nelson Venance Mabeyo alizaliwa tarehe 23 Machi mwaka 1995 jijini Dar es Salaam, akiwa ni mtoto wa tano na kitinda mimba kwa Jenerali Venance Salvatore Mabeyo na Bibi Tina Mabeyo. Alibatizwa mwaka 1995 katika parokia ya Mtakatifu Imakulata Upanga, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Alipata sakramenti ya komunio ya kwanza mwaka 2002 na kipaimara mwaka 2003 katika parokia ya Mtakatifu Mikaeli nchini Kigali, Rwanda. Elimu. Nelson alianza elimu yake ya msingi katika shule ya Laureate International School kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2008. Alipata elimu yake ya sekondari kati ya mwaka 2009 hadi 2012 katika shule ya sekondari ya Christ the King Tabata, Dar es Salaam. Nelson tangu utoto wake alikuwa akipenda sana kuwa daktari, ila baada ya kumaliza elimu ya sekondari akavutiwa sana kuwa rubani wa ndege. Ndio maana alipohitimu kidato cha nne aliamua kuanza safari yake ya kutimiza ndoto hiyo kwa kujiunga na chuo cha awali cha mafunzo ya urubani hapa nchini kiitwacho The United Tanzania Aeronautics College kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2016 na kutunukiwa stashahada ya Aerospace and Aircraft Maintenance Engineering. Nelson hakuridhika na elimu hiyo. Alikuwa bado na kiu ya kuchukua elimu na ujuzi wa kutosha. Hivyo aliendelea na masomo ya urubani katika chuo cha Florida Flyers Flight Academy ambacho ni moja ya vyuo maarufu vya urubani nchini Marekani. Alifaulu vizuri sana na kufanikiwa kupata leseni ya commercial pilot. Baada ya kuhitimu mafunzo yake kwa ufanisi mkubwa, alirudi nchini mwaka 2017 akaelekea Afrika ya Kusini ambako alipata mafunzo maalum ya urushaji wa ndege aina ya Cessna Grand Caravan 208B katika shule maarufu ya Turbine Training Specialist 43 Air School. Kazi. Nelson alirudi nchini baada ya kuhitimu mafunzo yake maalum na mwaka huo huo aliajiriwa katika kampuni ya ndege ya Auric Air Service Limited. Kifo. Siku ya Jumapili tarehe 23 Septemba 2019 asubuhi aliaga nyumbani akijulisha kuwa anaelekea Arusha kwa urukaji wa kawaida katika majukumu yake ya kila siku. Siku ya Jumatatu saa 2:30 asubuhi ya Septemba 23 tulipokea simu kutoka kwa mmoja wa wafanyakazi wenzake akieleza kutokea kwa ajali ya ndege huko Seronera aliyokuwa akirusha Nelson na kwamba hali yake sio nzuri. Kwenye muda kama wa saa 4 hivi asubuhi tulijulishwa kwamba jitihada zinafanyika kumpeleka hospitali. Hata hivyo, baada ya muda mfupi kupita, tukajulishwa kwamba tayari Nelson ameshafariki dunia. Chanzo cha ajali bado tunaendelea kusubiri matokeo ya uchunguzi.
Unaoendelea kufanyika sasa. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Ya kumwombea marehemu Nelson Mabeyo ambaye Mwenyezi Mungu alimpa maisha hapa duniani na sasa amemuita kwake. Ni imani ya kanisa kwamba watu walioishi wakimwamini na kumfuasa Kristu, Kristu huwapokea katika ufalme wake, kwani ni yeye mwenyewe alituambia, anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima wa milele. Nelson alimwamini na kumfuata Kristu katika maisha yake hapa duniani, na sasa tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie nuru hiyo ya uzima wa milele. Lakini kama binadamu anaweza kuwa na madoa na mapungufu yake. Hivyo tunatoa ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kumwombea utakaso katika mapungufu hayo ya kibinadamu, ili imani yake aliyokuwa nayo kwa Kristu aweze sasa kuipata katika utimilifu huko mbinguni. Na kabla tujaendelea na ibada yetu takatifu, naomba tuketi tusikilize wasifu wa marehemu.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.